Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Mwezi ambao tunapaswa kumtaja sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kumuenzi sana, lakini pia na kufurahia kwamba kwa mazazi yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika swala hili pia kuna mitazamo mingi ambayo imekuwa ikizungumzwa hasa nyakati zilizofika hizi, basi kila mmoja husema lake.
Ndo huonyesha ushekhe.
Huonesha ushekhe, lakini pia huonesha yeye ndio anajua sana masala fulani fulani. Sasa mimi ni kualike tu pia ili swali tutatazama namna gani wanavyoni pia walivyolisema. Muda huu ni salam, na kisha baada ya hapo tutakwenda zetu moja kwa moja tukaangazie swala hili la Maulidi na Tori Sayyidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, bila shaka unaweza kuona nishati aliyonayo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali ni kubwa mno, na kubwa zaidi kutaka kwenda kukufahamisha na kukuelekeza. Hatutasahau pia kuligusia jambo la Maulidi ikiwa ndio nyakati zake hizi muafaka, lakini pia watu wanazungumza kila mmoja kwa namna yake, hadi yule ambaye alikuwa hajulikani kama ni shekhe ama ustadha ama ustadhi, na yeye pia sana anataka kujulikana kama ni shekhe, lakini pia na yeye kama ni ustadhi anataka kuonyesha kwamba dunia eti na yenyewe imtambue kupitia swala zima hili la Maulidi.
Muwafaka. Sah, na yeye ndo kuonyesha umwamba yani. Maulidu Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mimi ningependa tuanzie hapa kwanza. Kuna vitu ambavyo tunafahamu kwamba vinaweza kuleta changamoto na haswa kwa watu ambao wana shida ya lugha.
Sah,
Tunapozungumza maulidi, nafikiri jina hili ndio chanzo cha kuzuka mjadala mingi kunako sala hili.
sah, sah,
Kwanza tupate kufahamu usahihi, tunaanza kujaji kitabu kwa jina lake ama tunajaji kitabu kwa kilichomo ndani ya kitabu, ili baada ya hapo sasa tukaiangalia vizuri maulidi na wanavyuoni gani ambao miongoni mwao waliojihusisha maulidi inafaa.
sah, sah, sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, suala hili la maulid limekwisha ongelewa na mashekhe wengi sana, na katika hao mashekhe wapo ambao wamelizungumza ni jambo linalojuzu, kwa maana linafaa watu kulifanya, lakini kadhalika baadhi yao wale sasa jamaa zetu wale ambao wazee wa mapokeo kama Wakristo tu, yani wao kazi yao ni kupokea tu.
Yallah. Kulifanya Kupokea tu
Hawa sasa ndio wale ambao wamejazwa katika vichwa vyao ni jambo ambalo lisilofaa, na wakakaa katika kauli za mashekhe wa aina moja.
moja
Wa upande wa pili wao hawataki kabisa kuwasikia.
kusikia.
Na mara kadhaa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan tumekuwa tukiwatanabaisha watu dhidi ya genge hili ambalo ni salafia tu kampuni, ni kampuni za watu.
Yallah watu ya kizatu
Kwa nini? Kwa sababu suala hili la maulidu ni suala ambalo lina ikhtilafu za wana wa vioni, liko hivyo kabisa hili suala. Lakini utaona wale watu ambao ni masalafia kampuni, utawaona ni watu ambao wao wananusuru kauli za aina moja tu, kwa sababu ndiyo maelekezo ya kuingizia mshahara, wakati wanajua nje ndani ukweli wa hili jambo kuwa lina ikhtilafu, wanajua kabisa.
moja tu mshahara
Lakini watasemaje kwamba hili jambo lina ikhtilafu alafu mshahara uwapite?
haiwezekani.
Kwa hiyo lazima wakae katika kauli haifai, bida, shiriki haifai, maulidi haram, haram. Watakaa hapo kwa sababu ni kauli ya maelekezo.
Maelekezo ya kampuni
Kwa maana ukikaa hivyo katika maelekezo ya kampuni hiyo, basi mambo yatakwenda vizuri katika hali.
vizuri
Yaani kuna watu wanajitoa akili shekhe. Majuzi nimeona klipu ya al-akhi Sheikh Yusufu Abdi. Yusufu Abdi kaongea vizuri sana katika suala hili la maulid, anasema ni jambo lina ikhtilafu za wana wa vioni.
Tilafu wana wa vioni.
Kuna maswali wewe licha ya kuuliza hata kufikiria nimuulize, waogopa. Unafahamu? Ni mpaka tukomboe hizi. Yaani wewe ukija ukiniambia mimi nikisema mathalan maulidi ni masala yana khilaf baina wanachuoni. Na naweza kupa msururu wa wanachuoni umuman, yani kwa ujumla wanajulikaniwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Naam.
Wewe kwa sababu ya mikao, kwa sababu ya kwamba hutaki kufungua akili yako, umeifunga, hutaki kusikia, hutaki kuona hata mara moja, kwa sababu acha nifungue kitabu niangalie. Mimi sijakwambia maulidi yafaa. Wewe umeshindwa kuvumilia kukuambia maulidi yana khilafu. Hapana bana, yana khilafu ni bid'a. Maana kuna khilafu nini? Ni masala ambayo yani yakubalika khilafu. Wengine wakwambia ndio khilafu, si kila khilafu. Sasa kama wewe uliozaliwa juzi waweza kujua kwamba si kila khilafu. Kwani wale waliokubali maulidi kwamba yafaa hawakujua kwamba si kila khilafu?
Washajua.
Sasa kwa nini wewe mimi nikusikize wewe wa leo, wakati kuna watu waliokuwa kabla yako wasomi kukuliko waliokubalika dunia nzima kwamba ni maulama, nisiweze kukubali kwamba pia khilafu yao baina yao na wengine ni mu'tabar?
Ndio.
Kwa sababu nini, zama ni zile zile tu. Hata wewe ukimtaja mathalan Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, Mungu amjazie kheri, mwanachuoni mkubwa huyu, ambaye pia kwa upande mwingine mimi nasikitika kuna watu wamtaja Ibn Taymiyyah kwamba hasi mwanachuoni mvundifu alikuja kuharibu.
Naam.
Ya akhi, kwenda heshima na wanazuoni. Ibn Taymiyyah mwanachuoni.
Naam.
Sasa si mwanachuoni kwa kuwa yeye hakukubali maulidi, ni mwanachuoni.
Ni mwanachuoni.
Sasa na kwa upande mwingine kwa kuna aliyekubali maulidi ambaye ni mwanachuoni, ni kuonyesha kwamba sisi twafaa kuheshimiana, kwa sababu huyo Ibn Taymiyyah kwenye fatwa zake na kwenye maneno yake yapo wazi wazi, huenda wanaosoma maulidi wakalipwa thawabu kulingana na nia zao.
Ndio.
Hii huku ni kuonyesha kwamba hata yeye ile khilafu yake haikuwa na hidda na ukali kiasi akimuona mtu asoma maulidi si Muislamu.
Subhanallah.
Ndio maana akasema haya maneno. Lakini waleo amfunga macho yake haya maneno Ibn Taymiyyah ataka kuyatafsiria tafsiri nyingine kwamba hakusema hivyo huyu bwana, haiwezekani vipi na amesema na iko kwenye vitabu vyake. Ana kitabu hasa Imamu Suyuti amekitunga, anazungumzia kuhusu maulidi. Ushanifahamu?
Mashallah, naam.
Ibn Kathir amegusia kwenye vitabu vyake kuhusu maulidi na wengine. Yani mimi naweza kukupa majina ya wanachuoni wasiopungua 15 katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hatuko kwenye kueleza yani namna ya maulidi inavyofanywa, la, just ile kwamba ile siku ihtifa au ihtifal biyaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam ni masala ambayo wapo wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wameyakubali. Mbona hatutaki kupeana udhuru? Mbona tumetanguliza sisi ugomvi na vita wakati twaweza sisi kubaki na kila mmoja akamheshimu mwenzake kama tuli.
Angalia sasa masalafia kampuni walichokifanya, wakaja kuradi kama kawaida yao. Ili hela ziingie lazima waonyeshe mishipa ya shingo katika kuradi kila mtu, hasa katika wale watu ambao wana majina, wanajulikana, wanafahamika. Na sio ajabu pia utaona kwa Yusuf Diwani, kwa sababu ni mwiba uliowakaa katika koo zao. Wala sio ajabu utaona tu jinsi wanavyotapatapa na kuhangaika huko mitandaoni.
Mtandaoni.
Sasa mtu akamchukua Sheikh Yusuf Abdi akaweka pale picha yake, alafu kaweka alama nyekundu kwamba pap, anakata yale maneno X.
Yani X hiyo.
Na cha ajabu zaidi anasema Yusuf Abdi ni mtu muongo sana, jambo la maulidi halina ikhtilafu. Huku sikujitoa akili huku. Sheikh, hivi kweli unaamini kabisa jambo la kimaulidi halina ikhtilafu? Sio kujitoa akili ni nini?
Kujitoa akili kama namna wanavyodai, kama namna ambavyo wanavyodai kama wataki kutumia akili katika dini.
Sah. Akili. Umenionyesha kitu kimoja nilicheka sana. Yaani mtu ana sah.
Daktari anatazama kunako suala zima la capacity ya ubongo, kwa maana utendaji wake, akili hiyo, namna gani akili inafanya kazi.
Naam. Naam. Sahihi, akili hiyo. Kazi. Wahabi au salafi uchwara anakuja anasema, anamwambia daktari, astaghfirullah, usitafute kazi ya kutafiti ubongo wangu, hakuna kutumia akili katika dini.
Astaghfirullah, hakuna fute kutumia akili katika dini,
Kwa hiyo salafi uchwara yeye kutumia akili katika dini haipo kabisa.
katika dini
Yaani ubongo wake ukiutafuta hata kutumia akili ushafuta habari hizo.
shafuta.
Sasa ni watu wa kawaida hawa, si matatizo haya duniani. Yaani mtu anajizima data, anajitoa akili kwamba jambo la maulidi kwa kuwa kalizungumza Yusuf Abdi akasema hili jambo lina ikhtilafu, eti anajitoa akili kabisa, kuanza kujitoa akili ye mwenyewe na kuanza kuwaaminisha lile genge lake kwamba si jambo la kiikhtilafu, Yusuf Abdi kasema uongo.
Si mchezo.
Subhanallah, hawa watu wamuogope Mwenyezi Mungu hawa.
Hatari sana.
Huku sikujitoa akili mchana kweupe kabisa,
Kujitoa akili makusudi tu alafu.
kwa sababu ya mshahara. Sasa hii ni hatari. Alafu ndio mnasema hii ni manhaji sawa sawa. Haiwezi kuwa manhaji iliyokaa katika mustawa uliokuwa sawa sawa, alafu ikawa watu wake ni walaghai, wana khiana ya ilmu, waongo, wazushi na wanawazushia watu. Wanawezekaje kuwa hawa ni watu katika mstari uliokuwa sawa sawa?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ni bora angekuja wakasema ni kweli hili jambo lina ikhtilafu, mwanachuoni kadha amelizungumza kadha, mwanachuoni kadha amelizungumza kadha, lakini mimi naona hoja nilotosheka nazo ni hoja hizi za kukataa.
Ikhtilafu
Labda angesema hivyo, lakini eti mtu anakuja kumkataa, kumkrashi mazima kabisa Yusufu Abdi, kama Yusufu Abdi vile ndo aliyosema hayo.
Unajua shekhe, katika kitu ambacho najaribu kukitazama ni kwamba sisi tulikuwa tukifanya debate tunakuwa na watu wanaitwa proposer side na opposer side.
Subhanallah. Sah.
Kuna wana tunaokubali na tunao kataa.
Kataa.
Tunaokubali tuna hoja zetu za kukubali, tunaokataa tuna hoja zetu za kukataa.
Na wanaokataa wana hoja za sahihi.
Sasa basi ni nini? Mimi nitosheke zile hoja za kukataa ili nikubaliane na hoja zangu, ama nikubaliane na zile hoja zangu ninazozikubali ili nikubaliane na hoja zangu.
Sah. Sah.
Yule anayekataa abaki na hoja zake za kukataa.
Sah.
Ndivyo inavyokuwa, lakini haimaanishi kwamba hayapo.
Sahih. Sah.
Yote yapo mawili haya, na ndivyo inavyokuwa
Naam. Na ndio suala la amana ya kiilmu inakuwa hivyo. Ni lazima uliseme jambo namna lilivyo, usipindishe pindishe kutaka kuongopea watu, ili mradi tu kwa sababu hizo kauli zako wewe ndio za kupokelea mshahara.
lilivyo
Hii ni hatari. Sasa mimi nagusa kidogo wanavyuoni ambao waliojuzisha maulid kwa kuwataja tu majina yao kwa haraka haraka.
Maulid.
Kwa mfano tunasema minal ulamai alladhina ajazu alihtifala bilmaulidi sharifi, hawa ni miongoni tu wa wanawavyoni ambao waliojuzisha kufanyika kwa maulidun nabii sallallahu alayhi wasallam.
Maulid sallallahu alayhi wasallam
Ukisikia hawa ni miongoni mwa, maana yake hawa ni wachache katika wengi.
mwa wao wengi
Lakini miongoni mwa wale waliojuzisha, maana yake wapo pia wanavyoni ambao miongoni mwao hawakujuzisha.
hawajajuzisha
Lazima kitu ieleweke vizuri. Kuna wanavyoni waliojuzisha wakasema maulidi haina tatizo kwa hoja zao walizozisema, na wapo ambao waliosema maulid ni tatizo kwa hoja zao walizozisema.
zao sahihi.
Wewe unasemaje hili jambo halina ikhtilafu? Si jambo kabisa la ikhtilafu hili. Yusuf Abdi mwongo mkubwa. Mwongo hapa anakuwa nani jamani?
Na cha kushangaza shekhe, katika kitu ambacho labda sijui wanajisahaulisha ni kwamba ili jambo leo na ikhtilafu, maana yake linamaanisha wapo wanaokubaliana nalo na wapo wanaokataana nalo.
Sahih.
Sasa basi, inapokuja issue ya kukataana, ukaamua mimi nikae kwenye kukataa, kataa kivyako, lakini usifunge wa wale wanaokubali.
Sah. Sah. Sahih. Mlango wa wale wanaokubali.
Na
Hii ndio inaitwa amana ya ilmu katika hali.
ndio maana shekhe, katika namna tunavyojaribu kupita pita huko tunaona kwamba sijapata mimi, labda kwa mimi binafsi sijaona kama kuna sehemu kuna ikhtilafu za wana wa vioni kwamba bangi inafaa kuvutwa ama bangi haifai.
Tayib. Sah. Au haifai.
Sijakutana nacho kitu.
Hakuna ikhtilafu hiyo. Wanavyoni wote wamekubaliana ya kwamba bangi ni haramu, hasa katika utaratibu wa kuvuta.
Tumekubaliana uvutaji ule
Wote wamekubaliana ya kwamba bangi ni haramu, ingawa haina aya
ni haramu, wala
inayoikataza wala haina hadithi ambayo inayoikataza, lakini wanavyoni wamekubaliana kwa ujumla ya kwamba bangi ni haramu na haifai mtu kuvuta bangi.
na kijumhuri
Manake watu wamefanyaje? Yani wanavyoni wamekubaliana katika hilo, hawezi kuta ikhtilafu hapa. Lakini ili suala la maulid ni sala ambalo lina ikhtilafu, wapo wanaona inafaa na wapo wanaona haifai.
ikhtilafu
Kwa mfano, miongoni mwa wale ambao waliojuzisha kwa maana maulidi inafaa, miongoni mwao ni bwana mkubwa huyu Alhafidhu Ibnul Jauzi.
haifai.
Alhafidhu Ibnul Jauzi ambaye alizaliwa mwaka wa 510 na alikufa mwaka wa 597 Hijiria.
Yeye amejuzisha akasema suala la maulidi linafaa. Huyu ni mwana wa chuoni. Labda waje wao waseme a huyo si mwana wa chuoni, maana hawakawii hawa, kwa sababu ndio malengo yao, kama jinsi ambavyo unavyoona wameshamwita Abu Hanifa kwa maana ni mubtadi, ni mzushi.
Huyu hayumo. Mzuri.
Hawaogopi pia kumwambia Alhafidhu Ibnul Jauzi naye ni mzushi. Kwa nini? Ajaza almaulida, amejuzisha nini? Maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam.
Maulidi sallallahu alayhi wasallam,
Ibnul Jauzi mwanachuoni amejuzisha kufanya kwa maulidi.
maulidi
Wewe unakuja unasema ni uongo, ni uongo, ni uongo, yani unajizima data kweupe kabisa, hatari sana.
hatari.
Lakini wa pili Alhafidhu Aliraqi ni mwamba huyu. Alhafidhu Aliraqi huyu mwamba ambaye alizaliwa mwaka wa 725 na akafa mwaka wa 806. Huyu mwamba naye pia amejuzisha Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam.
Maulid sallallahu alayhi wasallam.
Labda waje waseme na huyo soma na wachuoni, maana hilo ni jambo ambalo tunalitarajia tu kutoka kwa watu hawa. Ili awe mwanachuoni ni yule alioendana sambamba na wao. Haya, mwingine ambaye aliyojuzisha ni Imamu Alwahabia, yani ni imamu wa mawahabi. Nikisema imamu wa mawahabi maana yake mitazamo yake wanaifata na ndio wanaoikubali, ambayo ni nani? Ibnu Taimiyah al-Harrani. Ibnu Taimia naye amejuzisha Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, alozaliwa mwaka wa 728 na mwaka wa 661 na kufa mwaka wa 728.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ibnu Taimia al-Harrani. Labda waje waseme naye huyu sio mwana wa chuoni, kwa sababu hawa kwa kujizima data na kujitoa akili namba moja hawa watu hawa. Lakini kadhalika Alhafidhu Sakhawi, mwamba ukimsikia mtu anaitwa Alhafidh, shekhe, sio mchezo.
Sio mchezo kweli.
Huyo ni mwamba ambaye amezihifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad kuanzia 100,000 kwenda mbele, matnan wa sanadan, yani kwa matini na sanadi yake kwa utaratibu ambao ulikuwa sawa sawa.
Sallallahu alayhi wasallam, kwenda mbele na sanadi yake
Wewe hapo hata hadithi mbili huna, alafu unataka yani hawa manake wamezifahamu vizuri hadithi za Bwana Mtume, alafu wakakubali nini?
sallallahu alayhi wasallam, maulid sallallahu alayhi wasallam,
Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Anatokea mtu kipande cha hadithi hajui, ili aseme hiyo hadithi lazima apite kwanza, nafanya bahthi, nafanya bahthi, akariri ile hadithi kichwani.
hadithi
Tena akishaikariri ile hadithi, alafu shekhe yeye, hawa wanavyoni hawajui kitu, yeye ndo kajua kwamba maulidi haifai. Jamani, kisha baada ya hapo yupo mwanachuoni Al-Imamu Jalaluddini As-Suyuti. Imam Suyuti naye amesema maulidi inafaa, hamna tatizo katika suala hili. Ndio maana Yusufu Abdi akasema jamani, hili suala la maulidi ni suala la kiikhtilafu.
ikhtilafu,
Sasa kosa lake nini?
Hakuna kosa.
Ndio maana kwambieni siku zote hawa jamaa hawa mwe makini sana na mitazamo yao na mwenendo wao. Hawa jamaa namna jinsi walivyo, si unaona hapa mimi naweza nikanukuu maneno ya hawa wanaovioni walivyokuwa na akili ndogo na akili ya kipuuzi, wanaacha kuwatuhumu na kuwashutumu hawa wanawavyoni moja kwa moja, wanakuja kwa Yusuf Diwani, yani wanawafanya watu wajinga, yani wanawapumbaza watu akili.
Yani wanafanya watu kama vipofu vile, manake wasione kile kinachonukuliwa, wamuone anayo
Aiwa, sahihi. Hutosikia wanawasema hawa wanawavyoni, watatoka kutoka kwa hawa wanavyoni wanakuja kwa alionukuu kauli za hawa wanavyoni. Hii ni akili sawa sawa hii?
hatari
Sasa hawa jamaa wana matatizo ya akili.
ya
Kwa hiyo Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti naye amejuzisha katika suala la maulid. Al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami naye pia amejuzisha suala la maulidi. Lakini kadhalika Ibn al-Kathir naye pia amejuzisha suala la maulid.
maulid
Na ukimsema Ibn Kathiri maana yake unamzungumza mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Naye amefanyaje?
amejuzisha
Kajuzisha suala la maulidun nabii sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika kama huyo haitoshi, Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi naye amejuzisha suala la maulidi. Lakini kadhalika Ibn Hajar al-Asqalani naye amejuzisha suala la Maulidi. Alhafidhu Shihabu Ad-Dini, Alhafidhu Shihab Al-Qastallani, mwamba huyu naye amejuzisha suala la Maulidi. Ibnu Abidina Al-Hanafi naye amejuzisha suala la Maulidi, na wengine wengi kabisa. Hawa wamejuzisha na wapo waliokataa. Waliokataa sisi kama watu wa Maulidi tunawaheshimu kutokana na hoja zao.
Na hatuwezi kulumbana katika suala hilo.
Sasa hawa mawahabi hawa masalafi uchwara wao AKA ATM ya mshahara.
AKA kampuni ya mshahara.
Hawa watu hawa, yani wao wanaposhika kauli ile ya kukataza wanawatia watu upofu kama vile hakuna kauli zinazojuzisha katika hali za namna hii. Sasa hawa ndio watu wapo katika manhaji sawa sawa, wapo katika mshahara tu hao.
Mshahara tu.
Kwa hiyo ni hatari sana. Eti watu wamemtuhumu kabisa Yusufu Abdi kwamba Yusufu Abdi kwa kusema jambo hili, jambo lina ikhtilafu. Sasa ni uongo kwani? Si ndio ukweli jinsi wa mambo jinsi ulivyo? Kwa hiyo ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Nafikiri sasa watu wanawaelewa hivi sasa hawa jamaa ni watu wa namna gani. Yani watu wana khiana sijawahi kuona katika dunia hii.
Yani kwa ufupi ni kwamba watu wamekwisha kueleweni kwamba kwamba ni watu wa kampuni na wapo kwa ajili ya kutetea ATM ziendelee kusoma
mishahara bas. Kwa sababu kama wangekuwa kweli wangekusomea kauli za wengi wanaojuzisha, kisha baadaye wakasoma kauli za wengi wanaokataza, alafu kisha wakasema mimi au sisi tumeridhishwa na kauli za wanaokataa. Alafu wakati huo huo hawafungi mlango wa watu kukubaliana na zile kauli za watu wanaokubali. Lakini yani wao ni kuonyesha tu watu kwamba kauli za wanaokataa tu, kama vile hakuna kauli za wanaokubali. Huu ndio usahihi kweli?
Lakini shekhe, kuna wakati wanatuka watuhumu bure hama bwana, isipokuwa ni kwamba ukiona kama tunavyofahamu bwana kubwa shasema, ukiona mtu anapinga sana ni uchache
wa ilmu. Kuthratu inkari tadullu ala qillati ilmi. Kupinga pinga sana kunaonyesha ilmu ndogo.
Kwa hiyo inawezekana shekhe, wameshaoneshwa vitabu wanavyokataa watu wao. Kwa hivyo hivyo vingine hawajakutana navyo, na kama kutana navyo hawaelewi.
Sheikh, na mimi nakwambia hivi, kuna baadhi yao wanajua kabisa hichi kwamba wanafanya makusudi. Wanajua kabisa kama hili ni jambo la kiikhtilafu na wanafanya makusudi, kwa sababu tu wanajua wakilisema kwamba hili jambo lipo, mishahara haiji, kwa sababu wametoka nje ya maelewano ya kampuni Salafia.
tunatetea
Kwa kuwa wakitoka nje ya makubaliano ya Salafia kampuni wanapata mishahara.
Haiwezekani.
Kwa lazima wakae katika kauli hizo. Inshallah ndugu zangu, tulikuwa tunataka tuwatanabaishe tukiwa katika mwezi huu wa mazazi ya Bwana Mtume
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Habari zenu
tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
tunazo.